Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, kwanza nanukuu kauli yako bungeni, ulianza kuzungumza usema kwamba umekuja na lato na koleo na panga. Mimi Mheshimiwa Waziri Mkuu nikuongezee, chukua na kiberiti na changamoto tatu juu ya Kigamboni. Mheshimiwa, sisi hatupingi mwekezaji ndugu yetu Bakhresa. Changamoto yetu ya kwanza, wanafunzi wetu wanapovuka kwenda mashuleni hawapokee, kwa sababu kule asubuhi siku za shule wanafunzi Mwigulu hawapokelewi. Ni kama wamekudanganya. Sisi tunakuambia kweli, sisi ni wazazi wa Kigamboni, tunategemea kivuko chetu. Cha pili, mwekezaji tunamuunga mkono. Umesema ya kwamba akileta pantoni jingine lake yeye binafsi, hatukatai. Lengo la wakazi wa Kigamboni, tunahitaji huduma kwa haraka, tunahitaji nauli yetu ya shilingi 200 isiondoke. La mwisho, na tunahitaji kipindi hiki kivuko chetu hiki, Mheshimiwa, kuna uhaba wa usafirishaji hapa. Juzi tu kivuko kijavusha abiria hapa, tumeambiwa kimeharibika. Kusema naweza kuzuiwa, lakini kuishi nayo kabisa, pengine kama ulivyosema, pengine labda wenzetu tufanya hujuma ili wafanye biashara. Huu ndio kweli. Na Watanzania wenzangu, naombeni tujengeni dhana ya kuzungumza kweli serikali inapokuja, lengo atusaidie. Namshukuru rafiki yangu huyu hapa, usiku na mchana kwa mabarabarani huko, lakini sometimes watu hawa wanakuwa hajui, wanaongopewa ongopewa, wanapitishwa pitishwa. Huyu bwana kama kuchana kweli. Tunaomba kivuko chetu, na hapa tupewe kivuko angalau viwili kipindi hiki cha mpito, maana tuna Magogoni, tuna Kigamboni, tuna Mvikazi. Sasa hivi tuna Mvikazi na Suasua, tupewe kivuko angalau kwa Magogoni vile vile tu mheshimiwa. Usiku Kariakoo tunatoka saa 4, ukifika unaambia kivuko hakuna, 500 sina, na uvukaje?
Na kushukuru sana Mheshimiwa Waziri, kaa na wenzetu. Jambo la wanafunzi ni jambo sensitive. Watoto wadogo ni watoto wetu sote. Kwa hiyo hilo mliweke vizuri kabisa, pasiwepo na wanafunzi kukataliwa. Hivyo hivyo na kama pana mgonjwa anawaishwa hospitali yetu ya rufaa ya Muhimbili huko, na lenyewe pasiwe na usumbufu wa aina yoyote. Mama mjamzito, hilo na lenyewe pasiwe na usumbufu wa aina yoyote. Kwa hiyo kaeni na mwaelekeze wale wanaokuwepo hapa kwenye vivuko. Lakini lile lingine alilolisemea la upatikanaji wa vivuko, nimeshasema pale mwanzo kwamba inawezekana ikawepo janja janja hapa. Kwa hiyo hii tumeshakubaliana, Mheshimiwa Waziri atasimamia, vivuko vitatengenezwa. Vikishatengenezwa tutakuwa tunafuatilia kwa ukaribu ili isije ikawepo hiyo janja janja kama ambavyo amesema. Na mimi nilishapewa hiyo taarifa kwamba upo uwezekano watu wanafanya janja janja ili waende kupiga fedha ya tenda kule. Kwa hiyo hilo tutalifuatilia, na vikishatengenezwa hapa, Mheshimiwa Waziri, tulikubaliana tutaendelea kufuatilia kwa ukaribu ili pasiwe na hizo janja janja. Sawa.
Naitwa Zaituni, ni mkazi wa Ungindoni.
Na yule mama asogee pale.
Niko hapa kwa niaba ya wanawake wenzangu wa Kigamboni. Tunaishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi, tunaiona utekelezaji wake na tunaomba wale wachache ambao wanafikiri kwamba kuna mambo ambayo yanafanyika bila utaratibu, hata nyumbani kwetu hatuwezi kukamilisha. Kwa hiyo sisi tunaomba Mheshimiwa, maneno na maelekezo mnayotoa yafanyiwe ufuatiliaji, kwa sababu kuna baadhi ya jirani yangu ameenda juzi hospitali Muhimbili, walipata shida, walizungushwa kupata maiti yao. Kwa hiyo naomba ufuatiliaji ufanyike. Asante.
Kama wanaweza andika jina mama tupate jina lako, tupate wale watu waliopata shida, kama tunaweza tukamjua aliyefanya hivyo, ili asiende hewani tu hayo. Hebu tupate, kama una mawasiliano ya yule aliyepata shida, atutajie yule aliyempa shida. Na Watanzania wote, ukienda eneo lolote ukapata shida ya kupata huduma, iwe hospitalini au ofisi ya serikali, wewe fanya ka utafiti umjue huyo ni nani.
Tunataka tukomeshe hilo. Kama ni muuguzi, angalia kuna sehemu patakuwepo tu na jina lipate kwa uhakika.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano.
Kama ni ofisi ya serikali, wewe mjue huyo ni nani huyo ambaye amefanya kiburi.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano.
Kazi iendelee.
Kwa majina naitwa Salma Kijogoo, ni mkazi wa Kigamboni. Mimi kero yangu kubwa ni kuhusiana na vivuko vyetu. Tunapozungumzia vivuko, sisi wana Kigamboni tuna njia tatu za kufika mjini. Njia ya kwanza ni hii hapa ya kivuko cha maji, lakini njia ya pili ni kivuko kile pale cha darajani, na njia ya tatu ni ile ya kupitia Kongowe ndo tufike mjini. Lakini changamoto yetu sisi, njia ya kivuko cha darajani tunaendelea kulipia mpaka hivi sasa, wakati wenzetu wa Tanzanite na wao ndo watu wa mjini wanapita Tanzanite bure, ile daraja la Tanzanite. Lakini sisi Kigamboni kwenye watu wenye hali za chini bado tunaendelea kulipia pale darajani. Kiukweli hiyo na Kigamboni inatuumiza sana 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 sana. Hivyo basi kiongozi, tunaomba hekima ile ile ambayo umeitumia hapa kwenye kivuko cha maji uende ukaitumie kwenye kivuko cha daraja la Kigamboni la Mwalimu Nyerere. Asante na Mungu akubariki sana.
Asante, tumeipokea. Asante sana mamangu. Mheshimiwa Waziri, tuipokee hiyo hoja. Haya, tupate nao hapa wawili watatu. Ongeeni kifupi kifupi ili muweze kuongea wengi. Tunataka watu wengine, tunataka tusiathiri wale wanaosafiri.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi kwa jina naitwa Mwarami Abdalla mwenye mvua, na kero kama tano, moja nishafilisiwa. La kwanza, Kigamboni hatuna stendi mbadala. Tunapokaa kupakilia abiria pale ni eneo la bandari.
Haya, stendi mbadala tumepokea. Twende haraka haraka ili na wengine waongee. Nashukuru sana, hoja ya msingi.
Msingi zaidi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, yuko bwana wa elimu hapa. Mimi vile ni mwenyekiti wa kamati ya wazazi. Tunapiga kelele na wazazi, michango ya kuuziwa mitihani kwa wazazi imekuwa mingi. Walimu hao wanatuuzia mitihani watoto na tunachokifanya hakuna. Mtihani wa darasa 4 watoto wamefeli. Kuna dili hapa ya walimu. Kwa hili swala hili mtu wa elimu alisikie.
Asante Mheshimiwa Waziri, chukua hilo la michango na michango ya mitihani, tumelichukua hilo. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa majina anaitwa Dr. Simba Abduli Simba, ni mkazi wa Kigamboni. Mheshimiwa, nimeshika nafasi mbalimbali. Nitasema ukweli mbele yako. Niliwahi kuwa mwenyekiti wa bodi wa chama cha kutetea haki za abiria Tanzania CHAKUA. Mimi kama mkazi wa Kigamboni, hali ya hapa Kivukoni ninaielewa mwanzo mpaka mwisho. Ubadhirifu haupo kule juu, unaanza kuanzia hapa chini hapa. Nimuombe Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi achukue namba zangu mimi, nitampa ushirikiano kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu tulishafanya vikao zaidi ya vitatu kwa ajili ya kupandisha nauli. Mimi niligoma pale TAMESA, nikasema mlipandisha shilingi 100 kuja 200, lete taarifa ya mapato na matumizi kutoka 100 kuja 200. Tulipata hasara shilingi ngapi? Faida shilingi ngapi? Magari yamepita mangapi? Abiria wangapi? Pikipiki ngapi? Mheshimiwa, walishindwa kutoa majibu.
Sawa sawa, tumekupata. Peana mawasiliano moja kwa moja hapo na Mheshimiwa Waziri. Haya, mzee wetu kule nani? Sio sogee sogee hivi. Na hapo tutakuja. Na hapo tutakuja. Ngoja tumsikilize hapa, tutakuja hapo, tutakuja na hapo.
Wa mwisho.
Kwa majina naitwa Rafael Masanja, mkazi wa wilaya ya Kigamboni, mtaa wa Kichangani, kata ya Pemba Mnazi.
Tutulie kidogo, nimeshaona mikono. Tutatoka hapa tutakuja na huku hivi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tuna changamoto za maeneo ya huduma za kijamii, lakini tuliwasilisha barua ya kuomba matumizi katika mtaa, hatukufanikiwa kupata hiyo nani, lakini ameletwa mwekezaji ambaye amepewa. Sisi kwenye maamuzi hayo ya kupewa mwekezaji, wananchi hatukushirikishwa.
Sawa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa alichukua hilo. Wewe tumsikilize mzee pale, then tuje pale. Wewe uko mbali, usogee sogee ili upate mic. Mpe mzee hapo. Mpe ustadhi hapo.
Mheshimiwa Waziri Mwigulu Nchemba, kwanza Mwenyezi Mungu akujalie kwa waziri mkuu wa Tanzania. Amina. Ni mtu wa Singida, pita Kigamboni, lakini hapa kwa mwendo hapa
Amen. Unasikika, unasikika. Endelea.
kwa kivuko sio kwa vinyanyasa, zile tiketi mabibi wanauza.
Haya, nimekupata. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, peana mawasiliano pale ili msikilize vizuri. Ehe. Mpe dada yule pale. Umeshashuka eh? We kama umeshashuka njoo kwa huko. Mpe dada yule pale. Mruhusuni aje. Njoo, njoo, njoo. Wakati anakuja huko, anakuja huko. Wakati anakuja mpe mzee wangu huyo hapo. Wakati anakuja mpe mzee wangu huyo.
Asante Mheshimiwa Waziri. Naitwa Eli Kitobia Mzuka. Waziri Mkuu, tunashukuru sana kuja hapa kusikiliza kero za wananchi.
Tuwasikilize, tuwasikilize.
Naam. Hapa kuna kero kubwa sana. Japokuwa kwamba wakupaka mafuta kuwa kwamba vivuko viko vizuri, hawa Azam sisi tunaomba hivi vivuko vilivyoharibika vije haraka. Hawa Azam wanatunyanyasa kwanza. Awali walivyokuja walikuja kama wawekezaji wazuri wanaohudumia abiria. Sasa hivi wamegeuka kuwa mwiba. Mheshimiwa, umesema kwamba muuza samaki wa Kigamboni, sisi wauza samaki, unatoka kule unakata shilingi 500 ili uwahi. Boti linakuja la Azam linakuacha kule, linarudi huku bila abiria. Unahoji kwa nini hii kitu kipo? Unaambiwa huna mamlaka ya kuhoji. Mheshimiwa, ni kero kubwa sana. Alafu hapa kero nyingine, kunao ambao wamepanga hapo, hao ambao wakata tiketi yao. Hii network ya serikali ya kukata tiketi inaweza ikakosa, wao wakawa nayo, sisi wanatupiga hela. Ukipeleka hapo wanakuwa wengi, wanachukua hela zetu, huku kumefungwa, huku kumefungwa. Mheshimiwa, hii ni kero kubwa sana, wasikupake mafuta mgongo chupa.
Asante sana mkuu wa mkoa. Izingatie hiyo. Izingatie hiyo ya mahusiano. Mheshimiwa Waziri, hii ya network ya serikali inakuwa haipo, alafu ya Azam ipo. Fuatilia hizo hujuma. Yes.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ninakuomba, ni mkazi wa Pemba Mnazi, na nilivyoona leo upo hapa nikaona nisubiri muda wangu ili nipate nafasi hii ya kuzungumza na wewe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuomba sisi wakazi wa Pemba Mnazi, kero yetu kubwa, tukivuka hapa tukifika pale stendi ya kuelekea nyumbani kwetu tunakaa kwa muda mrefu kwa sababu barabara yetu ni chafu na magari yetu yanayokwenda Pemba Mnazi ni mabovu, hakuna magari yaliyokuwa salama. Tukija hapa sisi ni wachafu na tukifika nyumbani ni wachafu. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu ufikishe salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais ili barabara ya kutoka Avic Town kuelekea Pemba Mnazi nasi tuwekewe lami. Hicho ndio kilio chetu kikuu wana Pemba Mnazi. Asante sana.
Haya, asante sana.
Wajipya wajipya.
Iko TANROADS, iko TARURA. Iko TANROADS eh? Basi Mheshimiwa Waziri ichukue wazo la mdau kuhusu hiyo barabara. Yes mamangu.
Shikamoo mheshimiwa.
Marahaba, jambo.
Jambo, naitwa Dynasty Emmanuel Nibuma. Mimi nina samani, nina jambo binafsi. Mimi ni mjane, niliachwa na mume wangu toka nikiwa na miaka 28. Ina maana ni miaka 3 imepita sasa. Sasa shida yangu, nimeshazunguka mahakama baadhi. Nimeenda mahakama ya hapo ya Kigamboni, nikaelekezwa niende dawati la jinsia sababu kulikuwa kuna mambo mengi. Nilipotoka pale nikaelekezwa, kipindi hicho mjamzito, niliachwa na mimba ya miezi 4 ya mwanangu wa tatu. Nikaelekezwa niende Temeke. Nikaenda, nilipofika pale nikaongea, maana siku ya 40 ya msiba wa mume wangu nililetewa mtoto wa nje ambaye ni kweli nilishawahi kumsikia na sijawahi kumkataa. Hata siku ya 40 sikumkataa kwa sababu nilijua huenda ni kweli. Sikumkataa. Sasa nilipofika pale baada ya kueleza shida yangu, wakaniambia siwezi kusaidiwa chochote, nimtafute yule mtoto wa nje. Sijui yule mtoto yuko wapi.
Maana tulionana kwenye 40 na toka pale nilichukua mawasiliano na yule mama, japo tulikuwa tuna ugomvi, lakini siku ile tukaelewana, nikachukua mawasiliano yake, sikumpata kwenye simu na mimi simu nikawa nimepoteza. Ndugu wa mume wangu alifuatilia cheti cha kifo cha mume wangu Lita, wale wao wakakipata. Mimi nimenyimwa mpaka leo sijapewa. Nimeachwa na mtoto mmoja alikuwa anatoka la 4 kuja la 5, saizi ameingia form 1, mwakani anaingia form 2, na mwingine mwakani anaingia la 7, na hiyo mimba mwanangu yuko ana miaka 3. Sasa shida yangu, nina wasiwasi hata ikitokea nikafa sasa hivi, wanangu hata kile kitu kidogo alichotuachia mume wangu ni nyumba ni ndogo, ina maana urithi ni watoto wangu. Lakini ninachoogopa mheshimiwa, ninaweza leo nikafa, wanangu watachukuliwa upande wa kule wa mume wangu, watakosa haki kwa sababu shida yao ilikuwa ni kuuza lile eneo, majirani ndio walionisaidia. Kwa hiyo ninakuomba mheshimiwa, ikibidi unikutanishe na mtu yeyote ili niweze kusaidiwa, hata isiandikwe jina langu mimi, lakini waandikwe watoto, ili hata nikifa sasa hivi nisiwe na mashaka, maana ndio kitu kinachonitisha mheshimiwa.
Asante na kuombea uishi usife, lakini peana namba hapo na msaidizi wangu, tutakuunganisha na wahusika ili uweze kupata nyaraka zinazostahili.
Na
Peana mawasiliano na wewe uchukue mawasiliano yake. Mpe mzee aliye karibu nawe hapo.
Mkuu, nashukuru sana kwa kweli kukuona hata huko nani Dodoma sitakuona sana. Kwa kweli shida yetu huko Mbutu Kichangani, mimi naitwa Ramadhani Hemedi Mbuguni, shina namba 3 mjumbe. Huko tunakokaa Kichangani kama tunakaa porini, na vigofu barabara hamna, mabasi hamna, tuna shida sana. Pikipiki utaloga, pikipiki basi 3,000 4,000. Je, sisi tutaishi vipi? Bwana Waziri Mkuu, nakushukuru, siku tu sahau utembelee kule, utaona gari itapopita kwenye mashimo utashukuru sana. Kwa hiyo nakuomba Waziri Mkuu, baba huko utufikirie ili tuwe wa binadamu wenye roho nzuri kwa wewe. Asante sana Waziri Mkuu.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, la kwako hilo la huko hicho kijiji alichokitaja. Mpe jirani aliyeko hapo pembeni, tumalizie ili tuwaruhusu wanaotumia lango ili kuingia.
Na wasalimu kwa Jamhuri ya Muungano.
Kazi iendelee.
Jina langu Kitwana Ali Mgaya. Tuna kero yetu, tunaona barabara mradi wa DP World kutoka Kibada kuelekea Tundu Songani, ambayo Tundu Songani ni kata ya Pemba Mnazi, lakini kwenye mtaa wa Tundu Songani ambazo nyumba zetu zipo tangu 74 ambazo zipo pembezoni mwa barabara kwenye zile hifadhi zile za barabara, lakini mpaka sasa hivi ujenzi upo Kisarawe tu kuelekea Mwasonga, lakini hatujajua juu ya fidia za zile nyumba tangu 74 zipo pale, wazazi wetu wameziacha. Hilo la kwanza. La pili, tuna eneo kule la Madole ambalo limepimwa viwanda, lakini mpaka sasa hivi hata kiwanda kimoja hatuna. Alafu la tatu, nataka nimpongeze waziri wa ujenzi Bwana Ulega, sababu kata Pemba Mnazi inaunganisha, tunaungana na wilaya ya Mkuranga. Tunamuomba Ulega, waziri wa ujenzi, ile barabara ambayo inatengenezwa sasa hivi isiishie pale Morogoro, iishie mpaka kinachounganisha ule mkoa kati mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani, ambayo wilaya ya Mkuranga. Tumepakana na wilaya ya Mkuranga na wilaya ya Shungubweni. Kwa hivyo ile barabara unaitengeneza mwisho Morogoro, lakini kutoka pale Morogoro kwenda Tundu Songani kama kilomita 10. Kwa tunataka ili tuunganishe, ni wepesi kuja Mbagala hapa kufanya mahitaji yetu.
Haya, peana mawasiliano ili aipate vizuri, apate vizuri viunga hivyo ulivyovitaja. Hapa tumeshapata kwa uwakilishi. Zunguka huko. Wazunguke wawili hapo tumalize, na yule mama sogea hapo tumalize. Mpe huyo wakati huo mama anasogea, mpe huyo hapo. Mpe huyo mkononi. Mpe huyo tumalize upande huo na yule mama azunguke tumalize.
Baba, ndugu Mheshimiwa Waziri, Tunashukuru kwa kutembelea mahali hapa kuangalia changamoto ya hapa Kigamboni kwa habari ya kivuko. Tunashukuru umezungumzia kwa habari ya kurekebisha sawa, lakini hapa pembeni yako, mimi hapa ni mkazi wa hapa hapa, ni mwanafunzi wa chuo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Chuo kimebeba jina kubwa la mwalimu wetu ambaye amekienzi, alikianzisha, lakini huduma zao nimefurahi kweli ni nzuri. Pale tunaendelea kusoma, lakini changamoto yetu hapo tunaomba mfikishie Mheshimiwa Rais upande wa venue. Kiukweli tunapishana, venue ni chache, wanafunzi ni wengi. Utakuta wakati mwingine tunajifunza, wengine wanakaa nje. Ni huduma zao ni nzuri, lakini tunaomba kuna ujenzi pale unaendelea. Tunaomba serikali mkamilishe mapema ili wanafunzi tupate huduma nzuri. Kwa kweli nimefurahi sana kukutana na Waziri Mkuu. Kwa kweli tufikishie salamu si kama wanafunzi wa chuo kikuu.
Asante, asante. Na wewe uandike mawasiliano yako. Nitakuja mwenyewe kutembelea nijionee shughuli inavyoendelea hapo. Nitakuja. Haya, tumalizie hapo waliokuja huyu hapo wawili, tumalizie na yule mama. Yule mama yuko wapi? Haya, wapatie hao tumalizie, tuwaruhusu watu watumie mageti haya, tumeziba hapa.
Mheshimiwa, mimi naitwa ndugu Muhammad Maganga, ni dokta, ni mtaalamu wa X-ray. Nilifukuzwa kazi kule mkoa wa Lindi, wilaya ya Nachingwea mwaka 1998 baada ya viongozi wale, nikiwa katibu wa chama cha wafanyakazi, kujisifu kuiba fedha za umma. Nikaandika barua kwa mkuu wa mkoa kumjulisha kwamba viongozi wamejisifu kuiba fedha za umma. Nikapeleka nakala kwa RPC Lindi na nakala afisa usalama wa mkoa. Baada ya pale nikapewa agizo kwamba mimi nikamatwe, kwamba nimewakashifu wale viongozi. Nilivyokamatwa kule polisi, nikagundua faili la kesi la wizi wale viongozi mabilioni ya fedha ambao hawakupelekwa mahakamani. Baada ya kugundua pale, wakatengeneza mbinu ya kunifukuza kazi toka na 98. Nikafuatilia, nikapeleka barua tume ya uchunguzi ofisi ya Rais. Baadaye nikaonana na Rais Benjamin Mkapa, akasema nirudishwe kazini, hawakutekeleza lile agizo. Na waziri wa afya Aaron Chiduo naye akasema nirudishwe kazini, hawakutekeleza. Ikaendelea tume zile wamechunguza chunguza hadi leo mimi sijarudishwa kazini na mafao yangu sijapata. Kwa hiyo naomba mheshimiwa
Andika na wewe, andika namba yako na majina, peana na katibu wangu ili tupate hizo nyaraka ili kuweza kurahisisha namna ya kulifuatilia. Haya, tumalizie.
Shikamoo yako. Kwa majina anaitwa Rashid Mfaume Mkoya, ni mwenyekiti wa machinga mtaa wa Feri. Sisi changamoto yetu mheshimiwa ni eneo la kufanyia biashara. Nikiwa kama mwenyekiti nakiri kweli wafanya biashara ndogo ndogo mtaa wa Feri tunafanya biashara zetu katika maeneo ambayo sio sahihi kabisa. Na hiki kilio tushawasilisha sana katika ngazi ya mkuu wa wilaya, katika wilaya zote zilizopita, wakuu wa wilaya wote waliopita, lakini mpaka leo changamoto hii haijatatuliwa. Hapa Feri kuna halmashauri ambapo kuna soko linaendelea katika masuala matunda na mboga mboga. Ile eneo si tumeomba litanuliwe ili na sisi wafanyabiashara ndogo ndogo tutoke katika maeneo hatarishi tuingie katika lile eneo ili maeneo na sisi tuweze kufanya biashara katika hali ya usalama na ustawi mzuri. Na hii tumeomba huu mwaka zaidi, yani ni miaka mingi tokea tunalilia kikilio. Na kilio hiki tunakiomba kutokana na jiografia ya Feri, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Yani feri kumtoa mfanyabiashara ndogo ndogo kumpeleka nje ya hapa feri inakuwa ni changamoto. Ukimtoa hapo ukimpeleka sehemu yote kuna uwezekano wa kurudi tu, kwa sababu hapa ndipo ni makutano ya watu wote. Kilio chetu tunaomba soko mitaa ya Feri, na kabla soko lijakamilika kuna eneo ambalo zamani lilikuwa linatumika kwa dharura, sasa hivi limetolewa limewekwa tu kama garden ambayo wala haishughulikiwi kwa kawaida. Kwa hiyo tunaomba lile eneo sasa hivi tutoke barabarani tuingie katika lile eneo la Mwalimu Nyerere pembezoni ili tuondoke katika maeneo hatarishi. Swala hili tulimwambia Mheshimiwa DC tarehe 25 tulipofanya naye na kikao cha mipango ya wafanyabiashara, lakini mpaka leo majibu hatujapata, na tarehe 20 alituambia atatupa majibu. Cha kushangaza lile eneo juzi limekarabatiwa, ile fence ambayo ilikatika katika wameweza sasa hivi kuisimamisha tena na eneo limesafishwa. Kwa lugha nyingine kwamba lile eneo ambalo tuliomba kwa sasa hivi kwa dharura hatuwezi kupewa tena. Tunaomba tusaidie tutoke barabarani na tuingie pale ambapo zamani palikuwa stendi Mwalimu Nyerere. Asante sana.
Mkuu wa mkoa.
Tengeneza utaratibu, mtembelee mapendekezo ya maeneo hayo yanayotaka kuyaweka, na kwenye lile wazo tulilosema serikali itatengeneza masoko mapya ya vijana, yatembeleeni hayo myaone mapendekezo yao, ili tutakapoanza utekelezaji huo tuweze kujenga masoko hayo ya vijana wanaofanya biashara ndogo ndogo pembezoni mwa maeneo wanakopatikana wateja wa bidhaa hizo. Kwa hiyo peana, wewe kiongozi wao, peana mawasiliano, mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya watawatembelea, then serikali itaenda kwenye utekelezaji wake. Tumalizie na huyo hapa.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nijitambulishe kwako, ni mwenyekiti wa madereva na makondakta kata ya Vijibweni. Mheshimiwa, kwenye kata ya Vijibweni kuna changamoto mbalimbali ambazo zinatokea. Vijibweni Mheshimiwa, tuna makundi mawili ya utoaji huduma, daladala pamoja na bajaji. Mheshimiwa, makundi hayo yameingia vita, kila siku ni kupigana, kila siku ni kuumizana, kila siku ni kutoana damu. Mheshimiwa, tumechukua hatua za kwenda kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, tukamweleza kwamba tunaumizana, watu wanaharibiana vyombo, watu wanavunjana mikono. Mheshimiwa, baada ya kwenda kwa serikali za mtaa wakatupa barua kwenda kwa mtendaji kata. Tumeenda mtendaji kata hatukupata suluhu, tukaenda polisi kata hatujapata suluhu. Mheshimiwa, tukaandika barua kwa mkurugenzi, tumemwandikia mkurugenzi akaja na mheshimiwa mkuu wa wilaya wakaja akatembelea maeneo yetu, wakatupa na barua za kusema sehemu hii hapa haistahiki kuwa na kituo cha bajaji. Mheshimiwa, sisi watu wa daladala tunabeba wanafunzi, gari zetu zimekuwa sisi ni gari za shule, hatubebi watu wazima, kwa sababu watu wazima wanachagua, wana option ya kupanda kwenye chombo wakiwa watatu kwenye gari mheshimiwa, wakiwa watatu kwenye bajaji wanapakiwa kwa bei ya 500. Mheshimiwa, sisi kazi yetu ni kubeba wanafunzi. Tumekuwa tunaumizana,
Ombi lenu ni nini? Ombi lenu ni nini?
tumeandikiwa barua hapa na ofisi ya mkuu wa wilaya ambayo imetoa maelekezo kwa jeshi la polisi kwa ajili ya kusimamia maeneo hayo ili maugomvi yasitokee. Sasa hivi kile kituo kimevamiwa tena na watu wa bajaji na kimekuwa ni kituo chao, wanatoa huduma na ndio kituo cha daladala. Sasa watu wa daladala wanategemea wakatoa huduma pale pale. Sasa watakapoenda watu wa daladala, tunaenda kutoa tena fujo ya kuendelea kuumizana. Mheshimiwa, ninazo barua hapa ambazo zimetoka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkurugenzi.
Sawa, sasa wewe hapo na wale viongozi wa hivyo vikundi vingine vya kutoa huduma. Kesho Krismasi tarehe 27 mkutane pale ili mwalaini nani wafanyie wapi, nani wafanyie wapi. Kwa hiyo mkuu wa wilaya waalike, wewe wewe ni kiongozi wa upande wa daladala. Wewe nani? Wewe ni upande wa daladala. Wewe ni kiongozi upande wa daladala. Sasa na upande wa bajaji yawepo na upande wa pikipiki yawepo. Watoa huduma wengine ni nani? Ni hao hao. Nendeni mkae hilo mlimalize ili mkubaliane nani kundi gani wapaki wapi, kundi gani wapaki wapi. Msigombane kwa sababu wote tunataka watu wapate shughuli. Si ni sawa ndugu yangu? Basi mje muende uongozi, mkishamaliza mkae na makundi yenu. Nilimleta huyo hapa. Yule pale, yes. Tumalizie na yule pale. Mridhie tumalizie na huyu ili haya mageti tuyafungulie haya. Tumefunga mageti hapa.
Asante.
Tuyafunge mageti. Wewe pita huko kwa msaidizi wangu. Wewe pita hapo, wengine mpite kwa msaidizi wangu hapo.
Asante. Kwa majina naitwa Joseph Mwayeya.
Mwacheni asikilizwe na msaidizi wangu hapo, mzee wetu tumalize.
Ninashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Na yule mama pale asikilizwe na msaidizi wangu hapo tumalize.
Asante. Kwa majina naitwa Joseph Mwayeya. Kwanza tunashukuru sana Waziri Mkuu, angalau leo Kigamboni tumepata sauti ya matumaini kutoka kwako. Mimi nimekuja mbele zako nina mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, tunatambua kwamba Tanzania inategemea bandari kama lango kuu la mapato, hivyo tunaheshimu na kuthamini hicho. Ila kwa hivi karibuni kumekuwa kuna msongamano mkubwa sana wa malori katika njia ya kuja Kigamboni, na kwa bahati mbaya sana pantoni zetu hapa hazibebi magari, hivyo tunajikuta tunatumia muda mrefu sana kuweza kufika Kigamboni na tunakwama kwa kiasi kikubwa. Ombi letu kwenu, tunatambua kwamba kwa sababu pale kuna mapato mengi ya serikali, basi tutafute namna nzuri ya kuweza kuhudumia yale malori ili na sisi tuweze kufika nyumbani bila kikwazo. Hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili, mimi natokea mtaa wa Dege. Tulikuwa tuna changamoto ya maeneo ya wazi kwa ajili ya huduma za kijamii, na tuliomba kwenye mkutano wa wananchi kwa mkuu wa wilaya aliyemaliza muda wake Mheshimiwa Halima Bulembo akatupatia eneo kwa ajili ya ujenzi wa shule, lakini tunashangaa mpaka tunazungumza na wewe sasa hivi kwenye eneo hilo limetolewa kutoka kwenye eneo la umma, limepewa kwa mtu binafsi kinyume cha utaratibu, na mtu huyo binafsi tayari ameshauza kwa mtu mwingine na limegawiwa vipande. Mpaka ninazungumza hapa kuna hema liko pale wanagawa viwanja, na wengine wanaonunua viwanja pale wanataka kununua kujenga night club. Pembeni kuna shule ya sekondari, tulitaka kuweka shule ya msingi na tumekwama. Tunajaribu kupiga hatua na tunakwama mpaka sasa hivi. Asante sana.
Kabla hujaenda mbali, peana mawasiliano na mkuu wa mkoa, alifuatilia hilo mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba hilo eneo ni la shule, limegawiwa kwa mtu mwingine na yule mtu mwingine kauza. Peana mawasiliano, nenda kalifuatilie, jisimamishe haraka ili mpaka ukweli ujulikane kwenye hilo. Haya, mpeni huyo mama tumalizie. Mpeni huyo mama tumalizie.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwa majina naitwa Daila Waziri, ni balozi wa shina, nakaa Vijiweni. Na kuomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kuomba sisi tuna changamoto Vijibweni, tumezungukwa na kampuni nyingi, lakini vijana wetu wanatuma hata maombi kwenye hizo kampuni hawafanikiwi kupata hizo ajira. Tunakuomba Mheshimiwa tusaidie kwa hilo.
Haya, asante, tumepokea hilo. Lile la barabara na maroli, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Waziri wa Uchukuzi, lipokeeni, mtafute njia mbadala ya kuweza kutafutia suluhisho lake. Yule mama pale tumalizie, yule mwenye miwani huyo hapo. Kifupi kifupi.
Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Salama, natokea Kigamboni. Kero yangu na watu wa Sunrise Beach. Sisi tulikaa pale toka enzi ya mkoloni, baba yetu akafariki, mama yangu akafungua mirathi katika mahakama ya mwanzo Kigamboni, ila mama yangu amefariki 2021. Mimi kaka yangu ikabidi aanze kuifuatilia ile kesi. Kesi ikapelekwa mahakama ya ardhi mwaka jana mwezi wa 3, tumepewa mrejesho kwamba turudi kule Sunrise, ila mpaka sasa yule wakili alofuatilia ile kesi hatujui kinachoendelea. Tupo nyumbani, hatuna mahala pa kuishi. Mheshimiwa Waziri, naomba utusaidie swala hilo. Asante.
Msaidizi wangu chukua mawasiliano. Usiende mbali, ngoja kwanza wachukue mawasiliano yako. Mpeni huyo mama tumalizie hapo.
Wasalamu alaikum. Wasalamu alaikum. Ndugu Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashukuru sana kwa kuweza kufika leo katika wilaya yetu ya Kigamboni. Mimi na kero moja na tatizo moja. Niliwahi kupata matatizo ya kuvamiwa ndani ya eneo langu. Nimeshasaidiwa na Makonda, alishatuma wakuu wa wilaya, nimesaidiwa na makala, lakini bado ile tatizo limekuwa sugu mpaka sasa hivi. Huyo mtu sina jinsi ya kutoka. Lingine njia mbinu, miundombinu zimejengwa, watu wamebloku, hata kama ajali imetokea fire haiwezi kutoka. Niko hapa Vijibweni kwa majina, naomba msaada mkubwa, maana sijui huyo ni nani ambaye ameshindikana hata uongozi wowote huo.
Andikisha pale. Andika mawasiliano yako pale ili tuweze kutuma watu. Andika pale kwa wasaidizi wangu pale. Mpe yule mama katoka mbali sana huyo.
Kwanza faza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam sheikh.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Baba, kwanza mi dukuduku langu, mi mwanasarakasi. Mi mwanasarakasi baba, kila siku naonewa humu ndani. Na katika sarakasi zangu Ndio kibarua kinachonilipa mimi na ndio michezo yangu inanilipa mimi. Lakini baba, watenda kazi wako wananionea vibaya, wanashindwa.
Haya, nimekupata na wewe peana mawasiliano na msaidizi wangu. Hebu tumsikilize huyo mama wa mwisho huyo. Msikilize huyo mama wa mwisho.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Songela.
Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ni mama mmoja naitwa Selina Charles Kabuta, ni mstaafu. Bahati mbaya niliumia, nimejiunga na taasisi inaitwa Bima Mkononi. Mkataba unasema kwamba ukiumia au umeumia mwenyewe au umeumia kupitia vyombo, basi kuna utaratibu unaofanyika unapopata huduma, pale ulipopata huduma unatakiwa urudishiwe baadhi ya malipo. Mimi niliumia mwenyewe Mei, nikalazwa Muhimbili, nikapasuliwa, nikawekwa chuma. Baada ya kuwekwa chuma nilikuwa nimeumia vibaya. Nilivyowafuata wenyewe wahusika Bima Mkononi, wakaanza kunielekeza, mama ilikuwaje, nikawaelekeza utaratibu ulivyokuwa, wakasema basi jitahidi uweke viambatanisho vyako vyote, halafu sisi tutafanya utaratibu tutakulipa.
Haya,
Mheshimiwa, tangu
tupe namba yako na jina lako na wale watu ambao walitakiwa wafanye hilo, tutawafuatilia. Sasa la mwisho, mkuu wa wilaya alishaanza kupita maeneo kwa maeneo kama ambavyo tumeambiwa hapa. Kuna maeneo alishapita. Niwaombe wale wengine ambao bado wana hoja, mkuu wa wilaya atakuja kwenye kata yenu. Mmeona kwa wale wa daladala alishafika, kwa wale wa wapi pale kwenye kata gani ile nyingine, yule kijana alipokuja alishafika. Kwa hiyo atakuja kwenye kata zenu, na atakapokuwa amekuja, mimi nitapata hizo taarifa kwa yale ambayo yatakuwa yameshindikana. Kwa hiyo baada ya sherehe hizi mkuu wa wilaya atakuja. Asanteni sana, tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana. Nitamtuma kijana wangu.